Mtu kama Wizkid, of course umetoka kumzungumzia juzi kati nadhani. Kana kwani Wiz ana shida gani?
Yeah.
Yaani umeona ni kama sasa hivi haonekani, hasikiki sana kama ambavyo ilikuwa, hata tuone mashows makubwa, si unanielewa, magoma yanatoka.
True. True.
And of course hii ngoma iko kwenye albamu yake, right, ambayo imetoka mwaka jana pia, Morayo.
Yeah, Morayo. Yes.
Yes, lakini Wiz hajaonekana kuwa ni yule ambaye ana promote. Of course sio kawaida yake, lakini mara nyingi umekuwa unaona ana promote vitu, lakini this time ni kama ni amekuwa kwenye mitandao ya kijamii ni kama oya, mngenipisha kidogo, mi muda sina.
Kama yupo kama hayupo. Lakini nikwambie kitu kimoja, and I will say this baada ya kusema hivi kwamba Wizkid sasa hivi amefanikiwa kufikisha monthly listeners zaidi ya milioni 10
Yeah.
Of course, wa Spotify.
kupitia mtandao wa Spotify, na inamfanya kuwa msanii wa sita kusini mwa jangwa la Sahara Afrika mwenye monthly listeners wengi zaidi kupitia mtandao wa Spotify, na anayeongoza ni Tyla ambaye ana viewers milioni 26 na zaidi.
No, yeah. Taylor, yeah, kutoka South Africa.
Then anakuja Rema ambaye ana viewers milioni 22 plus.
You see Rema anakuja na mfia Wizkid kweli.
Anakuja Burna Boy milioni 21. Anakuja Ayra Starr milioni 19.
You see, yani
Anakuja Tems milioni 17 plus. With me, of course, I'm not happy, man, kwa sababu hawa ni wasanii ambao Wizkid has been there.
si unanielewa.
Sasa mkimaliza nitawaambia kitu na mimi hapo, yeah.
And ngoja basi, Wizkid has been there na amekuwa akifanya hivyo. Like tumekuwa tukiona numbers, tumekuwa tukiona.
Yani wapinzani wa Wizkid alikuwa ni Davido, Burna Boy. Yani ulikuwa unamtaja huko. This time ukiona mtu kama Rema,
Kwenye hiyo list uliotaja hapo ya watu wanaoongoza Spotify ni Burna Boy yupo?
Yes, of
Burna Boy of course yupo
Yupo namba ngapi?
course, Burna Boy, namba tatu.
namba 2, namba 2, namba 3, namba 3.
Davido yupo?
Maana hata Davido hayupo kabisa.
Davido is not there.
Okay. Davido hayupo wala Wizkid hayupo, si ndio? I'll tell you the reason.
Unataka kusema kwamba generation.
The reason, ngoja nikwambie the reason. Ili uwe na hivyo vitu, uwe na listeners wengi au viewers wengi, lazima uwe na kitu kiko hot kwa muda huo hapo, umeelewa? Wizkid katoa albamu yake Morayo, haijafanya vizuri. Sasa atakuwaje hot?
Ni November, ndio maana nikasema hata promotion yake haikuwa kubwa.
Not only that, kabla hujaongea, ndo kitu ambacho tunakizungumza.
Nani Davido pia, yes.
Zungumza.
Sijui unanielewa?
Okay.
He's not doing good kwa sasa hivi. Hiyo ni fact ambayo iko wazi.
Yeah.
The Switch.